Hatimaye Clatous Chota Chama amesaini Yanga. Huenda ikawa ni habari njema sana kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia ikawa habari mbaya sana au ya kawaida kwa shabiki wa Simba. Lakini ukweli utabaki kuwa Chama ndani ya Simba alikuwa kama mfalme, ni legend. Kila kocha aliyekuja alitaka kucheza kwa kumzunguka yeye.
Ngoja niwaambieni kitu ambacho hamkijui. Chama hajawahi kuwa mchezaji mzuri. Yaani sisi Simba tulimvumilia Chama, lakini niweze kusema tu kwamba Chama sio mchezaji mzuri. Tumemwacha aende, sawa ameenda Yanga. Lakini sisi binafsi mashabiki wa Simba, Chama huyu hakuwa mchezaji mzuri. Chama sasa ameshaondoka. Chama sio mchezaji mzuri kabisa.
Usajili wake ndani ya Yanga unatoa tafsiri nyingi. Zipo zile za kiufundi, lakini pia zipo zile za kiutawala. Tafsiri hizi unaweza kuzipata kwa Simba walioamua kumwacha na kwa Yanga walioamua kumsajili. Je, usajili huu una maana gani hasa? SoccerData tumekuandalia maana 7 za haraka haraka. Leo tumepewa shavu na Pellegrino Sanitarium Clinic. Twende hivi. Moja, uongozi wa Simba umechoshwa na timu kucheza kwa kumtazama Clatous Chama. Timu nyingi kubwa huwa na mchezaji ambaye kupitia yeye timu nzima hucheza kwa kumzunguka. Pale Spain, kipindi Barca ni ya moto kweli kweli, ilikuwa chini ya Lionel Messi. Huyu alikuwa ndio injini ya timu. Wapinzani wa Barcelona ili kupata ushindi kwanza walitakiwa kuhakikisha wanamdhibiti mwamba Lionel Messi kabla ya timu nzima. Kwa upande wa Simba vivyo hivyo, ilikuwa mabegani kwa Clatous Chama. Kila kocha aliyekuja alicheza kwa kumzunguka Chama. Chama alikuwa kama Messi wa Simba, injini, roho ya timu ndani ya dakika 90. Kumwacha ni majibu tosha kuwa uongozi wa Simba hautaki kuifanya timu kucheza chini ya mchezaji mmoja. Simba hawataki mfalme, wanataka timu icheze kitimu. Simba hawataki mchezaji mmoja asipokuwepo, basi nafasi ya timu kupata matokeo kuwa finyu.
Je, ufalme wa Chama ni wa kujitengenezea mwenyewe au umetengenezwa na wanasimba wenyewe?
Kumwacha Chama ni sawa na viongozi kusema kajitengenezea mwenyewe, lakini kama wamemtengeneza wenyewe, basi wanaweza kumtengeneza mwingine na tatizo likabaki kuwa pale pale. Mbili, Yanga wamedhamiria kuwa na falsafa ya umiliki wa mpira iliyo kamili. Ukimsikiliza kwa umakini kocha Miguel Gamondi utabaini kuwa kama kocha anataka pira biriani, anataka umiliki wa mpira, yaani sex football. Kwake mpira ni burudani iliyo kamili, ni kama mziki na burudani zingine. Gamondi anataka siku Yanga wanacheza basi iwe mtoko kwa wapenda soka. Hii ina maana kuwa falsafa ya Yanga ni mpira burudani, hivyo hata wachezaji wake ni lazima wawe ni wa kuburudisha, wawe wanacheza vizuri, wanapiga pasi nyingi, wanapiga vyenga. Kiufupi wanaweza kufanya kila kitu ili mradi tu anayetazama aweze kufurahia. Chama ni moja kati ya wachezaji wanyumbulifu sana kwenye ligi yetu. Ukitaja wachezaji wanaotesa wapinzani wengi kati ya watano huwezi mkosa mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Miguu ya Chama ina burudani kamili. Huyu akikutana na mzee wa Matobo Stephane Aziz Ki, kisha Pacome Zouzoua, bila kusahau Maxi Mpia Nzengeli, basi burudani itakuwa ni ya kutosha, lakini pia pasi zitapigwa balaa. Kiufupi, Yanga iliyopo kichwani kwa Miguel Gamondi inaenda kuonekana katika ule ukubwa unaotakiwa msimu ujao. Tatu, Simba wameamua kuanza upya licha ya maumivu makali. Jose Mourinho alishawahi kusema,
Usajili ulio bora zaidi ni wa kuwabakiza wachezaji walio bora kwenye timu.
Ukiona timu inamtoa mfalme wake tena bila kujali hata anaenda wapi, jua kabisa kama Simba wameamua kuanza upya. Maumivu anayoyapata shabiki wa Simba kwa sasa, hayo ndio maumivu ya kuanza upya. Ukisikia mtu anakwambia kuanza upya kuna gharama, basi maumivu ni sehemu ya gharama hiyo. Shabiki wa Simba hatakiwi kunungunika, hatakiwi kulalamika wala kusema vibaya. Anachotakiwa ni kuelewa kama kanuni ya kuanza upya huambatana na vilio vikali. Lakini pia mpira upo hivyo, huwezi kukaa na mchezaji milele. Umri wake unasogea, lakini pia hata kiwango chake kuna wakati kitapungua. 4, mpira ni mchezo wa maslahi, sio ridhaa wala mapenzi. Je, unajua Yanga wamemchukua Chama kwa fedha kiasi gani? Unajua pale Simba alikuwa anataka kiasi gani kama signing fee? Milioni 900. Zamani miaka 1990 na miaka ya 2000 wachezaji walikuwa hawalipwi mishahara, walikuwa wakilipwa posho tu. Zamani mpira wa miguu ulikuwa ni mchezo wa kujitolea, ni ridhaa iliyo kamili. Zamani wachezaji ndio waliokuwa wanachangishwa japo kupata hela ya posho kwa kocha wao. Siku hizi mpira ni biashara kubwa na inayolipa vizuri. Ukitaka kuendesha timu kwa kumsajili kila aliye bora, basi ni lazima uwe na fedha. Hili ni jibu tosha kuwa kama timu ya mpira usitarajie kubaki na mchezaji eti kisa anaipenda timu. Mpira ni pesa, weka pesa upate pesa. Chama kama ni ukarimu, basi ameupata zaidi kwa mashabiki wa Simba. Hao ndio walioliimba jina lake kila kona ya uwanja. Kama ni heshima, basi ameipatia Simba. Chama alionyeshwa kila aina ya upendo na mashabiki wa Simba, lakini mwisho wa siku akaikacha Simba na kwenda kumwaga wino kwa mahasimu. Hii ndio kusema hakuna mapenzi kwenye mpira, bali kuna fedha pekee. 5, Yanga wanaweza kumpata mchezaji yeyote wanayemtaka kutoka popote pale. Yanga kumnasa Chama sio tu wameonyesha jeuri ya fedha, lakini pia wameonyesha jeuri ya ushawishi.
Acha nikuibie siri hii muhimu.
Wakati Simba inang'ara kwenye ligi na kimataifa kwa ile misimu minne kabla ya Yanga, wachezaji wengi walikuwa wakishawishika kuichezea Simba kwa sababu hata mashabiki wake walikuwa wamechangamka. Mchezaji akija Simba anakuwa star mkubwa. Simba ilikuwa na uwezo wa kumgeuza kila mmoja kuwa star. Hata mimi ningekuwa sehemu ya Simba ningegeuzwa kuwa maarufu. Umaridadi wa mashabiki wa Simba kwa misimu ile kwa sasa umehamia Yanga. Mashabiki wa Yanga wamechangamka, klabu imechangamka. Kila inalolifanya linakuwa kubwa na linateka nchi. Kila mchezaji anatamani kuichezea Yanga. Yanga imekuwa brandi kubwa. Yanga kwa sasa inatoa furaha kwa kila aliye na uhitaji wa furaha. Yanga inatoa umaarufu kwa kila anayehitaji umaarufu. Kila mchezaji anatamani kuyaishi maisha ya kuwa star wa Yanga. Hivyo kivyovyote vile, ofa ya Yanga ni ngumu sana kupigwa chini. 6, Yanga imedhamiria kumkomoa mtani, lakini pia kukuza brandi yake. Nikuulize swali, unadhani Yanga walikuwa na uhitaji wa kiasi hicho wa kumtaka Chama katika kikosi chake? Vuta picha, kuna Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kuna Azizi Steven Ki. Wote hawa ni moja kati ya wachezaji wanaotumika katika eneo ambalo anacheza Chama. Furaha ya Yanga ni kuona mtani kanuna, kavimba, hana amani wala furaha. Chini ya Engineer Hersi, kila msimu Simba lazima wakutwe na sononeko. Hii ilianzia kwa Bernard Morrison kurudi Yanga, ikaenda kwa Jonas Mkude na sasa ni kwa Clatous Chama. Hawa wote walikuwa ni key players kwa Simba. Hawa wote waliondoka Simba wakiwa na mashabiki wao, na hata walipojiunga na Yanga bado wakawa na mashabiki wao. Hapa utaona target ya Yanga sio moja, kusema ni kuisaidia timu kwenye dakika 90, lakini pia kuna kumkomoa mtani na kukuza brand ya klabu. Wafuasi wataongezeka kila kukicha. Kumbuka Chama ana influence kubwa, ana mashabiki wake ambao wanapenda kwa jinsi anavyocheza, hivyo sio ajabu kuona kuna wanalunyas wakihama na Chama. Lakini pia kwa hivi sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukiacha stori ya maandamano kule nchini Kenya, kwenye masuala ya soka macho na masikio ni katika usajili wa vigogo wa Tanzania, Yanga na Simba. Huko nako moto wa Chama unaendelea kuwaka. Yanga kama klabu inazungumzwa kila kona. Unaweza ona Yanga ni lidubwasha likubwa ambalo haliwezi hata kufikirika. Hii ndiyo maana halisi ya branding. 7, Yanga ndiyo timu itakuwa na matumaini makubwa kuliko zingine. Kwa kuzitazama sajili za vilabu vyetu, ukimuuliza yoyote yule, vipi unauonaje msimu ujao? Utasikia tu akikwambia msimamo ni kama ulivyomalizika, akimaanisha Yanga ipo juu, Azam inafuata, kisha ndio wafuate wengine. Usajili huu unatoa tumaini kubwa sana kuelekea msimu ujao, kuanzia kwenye ligi hata kimataifa. Yanga ni kama wamejiandaa kupitiliza. Yanga kama wamekamia. Aina ya sajili zao zinatoa tumaini kubwa sana kwa msimu ujao. Hizi ndizo maana kuu 7 za usajili wa Chama kwenda Yanga. Je, Ungetamani kujua Chama atafitije Yanga, au ni kipi kikosi cha kwanza cha Yanga baada ya usajili huu? Kama jibu ni ndio, gonga like hapa, subscribe kisha kaa tayari, maana madini yapo njiani yanakuja. Na hadi wakati mwingine, kwa heri.